E bwana, mambo vipi? E bwana, leo nipo Kijitonyama na kama ilivyo kawaida yangu mimi hapa Dr. Nyumba ni kuhakikisha wewe mdau wangu wa kila siku ambaye unatafuta pesa kwa ajili ya kula vizuri, kuvaa vizuri, lakini pia na kulala sehemu ambayo inastahili. Sasa katika hali ya kuhakikisha mimi natimiza ndoto zako za wewe kulala sehemu ambayo unastahili, sehemu ambayo yenye uhakika, sehemu ambayo haina disturbance ya aina yoyote, nimekuja tena kwa mteja wangu ambaye naye ana changamoto ya kuvujiwa na nyumba yake ni kaipaua kwa mfumo wa hidden roof, na kitu ambacho amekifanya ni yani amemwaga maji kwa nyuma kama ambavyo unavyoona, yani paa lake hili lote lakini linamwaga maji upande mmoja. Sasa changamoto ambayo amekutana nayo ni yale yale zinajirudia, ni kwamba maji yanapita pembeni pembeni na huko juu, na sababu kubwa ya hiki kinachoendelea ni kutokana na fundi mwenzetu ambaye nadhani unaona ukiangalia hapa alichokifanya, yani ni lazima tu maji yatapita, kwa sababu bati yeye alichokifanya kalaza hivi. Sasa ukilaza bati hivi ukitegemea hili dongo, hata mwenyewe ukiangalia hapo mtazamaji, hili dongo lishaanza lishalika na maji ni kitu fulani hivi ambacho yani kipo, yani lesho yake ni ndogo sana, kwa hiyo inaweza ikapenya sehemu ya aina yoyote, maji hayadhibitiki kwa hivi. Kwa hiyo ukijaza dongo ukategemea dongo ndo yazuie maji, alafu bati umelaza hivi, yani unamtabishia huyu mtu hasara kubwa sana. Mafundi wenzangu, jamani, hichi kitu msifanye, hichi kitu ni kosa sana. Kinachotakiwa na kitu cha msingi kabisa kwenye paa lako kama hivi, umeitwa na mtu ambaye amekupa pesa na amekuamini, amekupa dhamana ya wewe kumtengenezea kitu kizuri, hakikisha huku pembeni, hii elimu nawapa mafundi na mabosi ambao mnawapa kazi, hakikisheni kabla hajakandika dongo lake, pita juu, panda juu, hakikisha kazi yake kaifanya kwenye hali ya ustandard mzuri. Anapolaza bati hivi, maji yanapita huku. Kimsingi kabisa anatakiwa alikunje bati, yani bati likunjwe lije kulala hapa, linalala at least hadi hapa, alafu huku unapobakia kipande kidogo ndio unajaza nini, udongo, ambao udongo huo unakuwa unaambatana na waterproof ambao ni hii hapa. Hii ina kazi kubwa sana. Kazi yake hii ni kudhibiti, kwa sababu huu ukuta huyu hajaweka pia na waterproof. Maana yake ukuta unaliwa na maji, athari zake ni kubwa mno, ndio inatokea vitu kama hivi. Sasa mimi leo hapa nimekuja na waterproof ambazo waterproof za kutosha kabisa, na nitahakikisha hii nyumba naidhibiti, lakini pia nimenunua bati mbili kwa ajili ya kufanya, yani inang'oa alafu nitapinda bati yangu. Nadhani kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa, sijawahi kwenda kuziba nyumba ya mtu afu nikaitwa tena mara mbili. Sijawahi kwenda kufanya renovation ya nyumba kwenye swala zima la bati alafu nikaitwa tena mara ya pili, au mtu akalalamika, bwana umekuja lakini kuna vuja. Hii yote ni kwa sababu najua ninachokifanya, siwezi kuua brand yangu kwa ajili ya kufanya vitu vya hovyo kama hivi. Kwa hiyo naomba wadau wangu, mimi siwezi kupatikana sehemu zote Tanzania. Kuna sehemu ambazo unaweza ukawapa dhamana fundi na akafanya, lakini hakikisha unapita juu na unakagua kitu ambacho amekifanya huyo fundi. Lengo na dhumuni ni kwamba ujiridhishe na kazi yako, lakini pia mwambie fundi, nataka kama hizi nyumba ni nzuri sana, ni very affordable kwa sababu bati zinazoingia hapa ni chache. Ni kweli kabisa zinabana bajeti ya, yani kwa watu ambao wana kipato cha kawaida ni afu ni vijumba fulani vinakuwa vikali, ila mafundi wanaviharibu, kwa hata wateja wamekuwa wanavichukia, lakini sio mafundi wote. Ukifanya kazi na mimi hapa Mr House Decoration, nitahakikisha nyumba yako inakuwa salama kabisa. Ni heri ukafanya kazi na mtu ambaye atakuchaji pesa nyingi, lakini ukapata kitu cha uhakika na cha kudumu. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Nikuombe mdau wangu nikuonyeshe hii nyumba ilivyo kwa juu, lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Hebu onyeshe mdau wangu. Sasa maji yanakuwa yanapita pembeni, yanapita na huku juu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuwa kidogo sio zuri. Yaani ukiingia humo ndani ndugu yangu ni kama bahari. Yaani mimaji kweli. Sasa leo tumepata hapa, Mwenyezi Mungu naye amesikia kilio chetu. Tumepata walau wafueni, ametustiri, kijua kimetoka. Kwa hiyo wewe mdau wangu ambaye naye unakutana na changamoto kama hii, piga simu. Piga simu niambie uko wapi nije nikutibie nyumba yako. Huu ni uharamia kabisa huu. Huwezi kufanya vitu vya hivi fundi kama fundi. Haiwezekani. Namba zangu hizo hapo 06 59877756. Piga simu nieleze uko wapi, unavujiwa ukiwa wapi, nije nikurekebishie nyumba yako. Mimi naitwa Mr House Decoration. Nitawaonesha baadaye nitakavyokuwa nimefanya finishing yangu ya waterproof pamoja na kuinua huu mgongo wa bati.